Naam, asante sana mpenzi mtazamaji. Sasa tuanze uchambuzi wetu huu, tuanzie kule nchini Irani ambapo tunaambiwa kwamba aliyekuwa rais wa Irani Ibrahim Raisi amezikwa siku ya jana nyumbani kwake. Anakuambia wakati taifa hilo bado likiwa linaendelea kuombeleza kifo chake. Raisi amezikwa siku ya jana katika eneo takatifu zaidi kwa Waislamu wa madhehebu ya Kishia nchini humo na Imamu Reza lililopo karibu na mji huo wa Mashhad. Mamia kwa maelfu ya waombolezaji walijipanga barabarani kushuhudia jeneza lake likipitishwa kwenye mitaa. Anakuambia wawakilishi wa ngazi za juu kutoka katika mataifa rafiki wa Irani walihudhuria pia pamoja na kiongozi wa bunge la Urusi Duma Vagbodi. Kabla ya kuwasili Mashhad, maelfu ya watu wa mji wa Bridadi walimwaga kiongozi huyo katika shughuli iliyoandaliwa na serikali. Rais alikuwa mwakilishi wa Brijadi, anakuambia kwenye baraza la wataalamu linalojumuisha viongozi wa kidini na lenye ushawishi mkubwa nchini Irani. Mwili wa rais uliwasili Mashhad pamoja na miili mingine miwili ambao kwa pamoja walikufa kwenye ajali ya helikopta siku ya Jumapili. Shughuli ya jana anakuambia inatangulia na ile ya juzi iliyoongozwa na kiongozi wa juu wa Irani, anakuambia ilihudhuriwa pia na maafisa 40 wa ngazi za juu ambao ni pamoja kutoka Iraki, Pakistani, Katari, Uturuki, Misri, Tunisia, Kuwaiti, Urusi, China, Armenia pamoja na Azerbaijan. Hii ikiwa ni kulingana na shirika la habari la serikali. Unakuwa mbali na hayo yaliyojiri huko Mashhad mjini Tehrani, maelfu ya waombolezaji pia wamejitokeza kumzika aliyekuwa waziri wa mambo ya nje Hossein Mubaraka aliyekufa kwenye ajali hiyo pamoja na rais. Waziri anayekaimu nafasi hiyo Ali Bagheri Kani aliyehudhuria pia mazishi amemtaja kwamba waziri huyo kama ni shahidi aliyejitoa kuhakikisha anakuwepo na mapinduzi ndani ya wizara yake. Mmoja wa raia wa Irani ambaye hakutaka kutambulishwa jina lake alipouliza ikiwa anahisi kifo hicho kinaweza kuleta sintofahamu kwenye wizara hiyo, alisema ni wazi kwamba hakutakuwa na mabadiliko, nikimaanisha kwamba sera zetu zote za nje zitaendelea kama kawaida, kama katiba inavyoelekeza pamoja na maagizo ya kiongozi wa juu. Ikumbukwe kwamba rais alichaguliwa kuwa rais mwaka wa 2021 akimrithi Hassan Rouhani. Alikuwa na misimamo ya wastani. Alimrithi katika taifa hilo likiwa linakabiliwa na hali mbaya ya kiuchumi kutokana na vikwazo vya Marekani kutokana na shughuli za nyuklia pamoja nchini humo Irani. Pembezoni mwa hayo yote, viongozi wa kile kinachojulikana kama ni muhimili wa upinzani unaongozwa na Irani anakuambia wamekutana mjini Teherani na kujadili masuala kadhaa. Anakuambia kuanzia hali ya sasa ya kisiasa, kijamii, kivita pamoja na hali ambayo inaendelea sana kule Gaza. Kundi hilo linawakutanisha washirika wa kikanda wa Iran katika vita dhidi ya Israeli ambao pia anasema ni pamoja na Hamas, Hezbollah pamoja na Lebanon, Wahouthi wa Yemen na makundi ya Shia yaliyoko Iraki. Na kulingana na vyombo vya habari wameitikia na wametia mkwazo kabisa kuviendeleza vita hivyo hadi ushindi kamili utakapopatikana. Hayo yalikuwa yanaendelea kule nchini Iran, mpenzi mtazamaji, katika maziko ya rais wa nchi hiyo. Sasa twende kule Ufaransa ambapo tunaambiwa kwamba rais wa Ufaransa Emmanuel Macron ameahidi leo hii kutolazimisha mageuzi ya marekebisho ya sheria za uchaguzi katika eneo la New Caledonia ambayo yamesababisha ghasia mbaya na kusema kuwa mazungumzo zaidi yanahitajika. Macron amewaambia wanahabari katika eneo hilo kwamba ameahidi mageuzi hayo, anakuambia ambayo hayatapitishwa kwa sasa katika mkataba uliopo. Anasema rais huyo ameongeza kusema kwamba tunahitaji kuangalia taswira nzima na kuona jinsi gani tunaweza kupata kile kinachoweza kuita utulivu wa manufaa, kwa maneno mengine kurejesha utulivu. Anakuambia uwezo wa kufanya mazungumzo na kupata suluhisho, lakini kutuliza hali hakuwezi kumaanisha kurudi nyuma. Kutuliza hali hakuwezi kumaanisha kutoheshimu maoni ya wengi ambao tayari yamefanyika. Macron amesema kwamba wataruhusu wiki kadhaa za kurejesha utulivu na kuanza tena kwa mazungumzo ili kupata maelewano mapana miongoni mwa pande zote na kutathmini tena hali hiyo ndani ya mwezi mmoja. Nchini Urusi kule tunaambiwa kwamba nchi hiyo inasema kwamba itatambua mali ya Marekani pamoja na dhamana ambazo zinaweza kutumika Kama fidia kwa hasara iliyopatikana kutokana na kufungiwa kwa mali yake nchini Marekani. Wanasema Urusi itatambua mali ya Marekani pamoja na dhamana ambazo zinaweza kutumika kama fidia kwa hasara iliyopatikana kutokana na kufungiwa kwa mali yake nchini Marekani. Hayo ni kulingana na amri wanakuambia iliyotiwa saini siku ya jana na rais wa nchi hiyo Vladimir Putin. Wanasema amri hiyo inaidhinisha tume ya serikali ya Urusi kuhusu mauzo ya mali za kigeni kutambua mali na majimbo husika ambayo maamuzi ya fidia yatafanyiwa mahakamani. Amri hiyo ya leo imeorodheshwa dhamana, anakuambia mali isiyohamishika na mali zinazohamishika pamoja na hati miliki miongoni mwa mali zinazomilikiwa na Marekani, anakuambia zinazoweza kufungiwa. Wanasema mali ya wawekezaji wengi wa kigeni ikiwa ni pamoja na watu binafsi na hazina kuu za uwekezaji za Marekani zinazuiliwa katika akaunti maalum ya Type C ambazo Urusi ilianzisha muda mfupi tu baada ya kutuma vikosi vyake nchini Ukraine na kuwekea mfululizo wa vikwazo vya magharibi mnamo Februari mwaka wa 2022. Mali za wawekezaji wengi wa kigeni ikiwa ni pamoja na watu binafsi na hazina kuu ya uwekezaji za Marekani zinazuiwa katika kaunti maalum ya Type C ambazo Urusi ilianzisha muda mfupi tu baada ya kutuma vikosi vyake nchini Ukraine na kuwekewa mfululizo wa vikwazo na magharibi mnamo Februari mwaka wa 2022. Pesa katika kaunti hizo haziwezi kuhamishwa nje ya Urusi bila idhini kutoka kwa mamlaka ya Urusi. Na tukuangalia taarifa inayoendelea kule nchini Myanmar ambapo tunaambiwa wachunguzi wa uhalifu wa kivita wa Umoja wa Mataifa wamesema leo kuwa wanafuatilia mapigano yanayozidi kuongezeka katika jimbo la Karizi nchini Myanmar linalokumbwa na migogoro mizito. Wachunguzi wa uhalifu wa kivita wa Umoja wa Mataifa wamesema leo kuwa wanafuatilia mapigano yanayozidi kuongezeka katika jimbo la Karibu nchini Myanmar linalokumbwa na migogoro na pia kuchunguza ripoti kwamba maelfu ya watu kutoka jamii ya walio wachache anakuambia wanateswa na wamekimbia makazi yao. Katika taarifa, mfumo huru wa uchunguzi wa Umoja wa Mataifa kwa Myanmar umesema kwamba unafuatilia kwa karibu kabisa matukio yanayojitokeza katika eneo la Karibu na kufanyia tathmini kama uhalifu dhidi ya binadamu na uhalifu wa kivita umetekelezwa. Katika taarifa ya IMA imesema kwamba inachunguza ripoti nyingi za mapigano makali kati ya jeshi la Myanmar pamoja na jeshi la Arakan pamoja na kuongezeka kwa ghasia na uharibifu wa mali katika mji wa Buthidaung. IMA imesema kuwa vurugu zimeripotiwa kusababisha kupoteza makazi kwa maelfu ya raia pamoja na jamii ya Orogresi na pia zimeathiri jamii za Kahine pamoja na Kihindi. Na nchini Israeli, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa wapatanishi wanaendelea na juhudi za kuokoa mateka. Baraza la mawaziri la kivita la Israeli limewahimiza wapatanishi kuendeleza juhudi za kuachiwa huru kwa mateka wanaoshikiliwa na kundi la wanamgambo la Hamas. Hayo yameripotiwa mapema siku ya jana na vyombo vya habari vya Israeli vikinukuu taarifa kutoka ofisi ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu. Baraza hilo la mawaziri la vita limekutana awali kwa muda wa masaa 8. Israeli na kundi la wanamgambo la Hamas haziko katika mazungumzo ya moja kwa moja, wakati Misri, Qatar pamoja na Marekani zikisimamia mazungumzo hayo ya amani kuhusu vita katika ukanda wa Gaza. Duru ya mazungumzo ya hivi karibuni zaidi ilimalizika bila mafanikio yoyote. Tangu wakati huo mazungumzo hayo yamekwama kabisa. Katika mashambulizi ya kushtukiza yaliyofanywa na Hamas pamoja na makundi mengine ya itikadi kali katika mpaka wa Israeli mnamo Oktoba mwaka jana, takribani watu 1200 waliuawa na wengine zaidi ya 200 kuchukuliwa mateka katika ukanda huo wa Gaza. Mpenzi mtazamaji, moja kwa moja unafuatilia matangazo haya hapa ya Amka na BBC. Moja kwa moja si tunachambua matangazo haya kutoka katika tovuti ya www.bbc Swahili na tunakuletea hapa kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Kule UN wanasema kwamba waandishi wa habari wanakuambia wanakimbia nchi zao kutokana na vitisho. Maelfu ya waandishi wa habari wamekimbia nchi zao kuepuka ukandamizaji wa kisiasa na kuepuka migogoro, lakini wakiwa uhamishoni mara nyingi wako katika hatari ya vitisho vya kimwili, Kidigitali pamoja na kisheria. Wanasema hayo yameelezwa siku ya jana na mchunguzi wa Umoja wa Mataifa Irene Khan. Katika ripoti ya Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa, Khan amesema idadi ya waandishi wa habari walioko uhamishoni imeongezeka kwa sababu nafasi ya vyombo huru vya habari imekuwa ikipungua katika mataifa ya kidemokrasia ambapo mienendo ya kimabavu imezidi kushika kasi. Khan amesema kwa sasa vyombo huru vya habari vinavyounga mkono demokrasia na kuwajibisha, anakuambia wenye mamlaka, aidha havipo ama vimebanwa katika zaidi ya mataifa theluthi moja duniani ambapo zaidi ya theluthi mbili ya watu duniani wanaishi. Wanasema mchunguzi huyo huru wa Umoja wa Mataifa kuhusu ukuzaji na ulinzi wa haki huru wa maoni na kujieleza amesema baadhi ya vyombo huru vya habari pamoja na waandishi wengi wa habari wameziacha nchi zao ili waweze kuripoti na kuchunguza kwa uhuru na bila hofu au upendeleo wowote. Na kule nchini Zambia tunaambiwa kwamba rais wa zamani wa Zambia Edgar Lungu amesema kuwa amewekwa katika kizuizi cha nyumbani akiwashutumu polisi kwa njama ya kumshikilia kwa nguvu bila sababu. Bwana Lungu amesema polisi walikuwa wanajipanga kumkamata usiku kutoka katika makazi yake katika mji mkuu wa Lusaka. Hayo yanajiri siku chache tu baada ya kiongozi huyo wa zamani kunukuliwa akisema huenda kukawa na mabadiliko ya serikali kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2026. Mkuu wa polisi katika nchi hiyo amesema Bwana Lungu ataitwa kufafanua kauli yake, vyombo vya habari vya nchini humo vimeripoti. Bwana Lungu alitangaza kurejea katika siasa Oktoba mwaka jana na kusababisha serikali kumfutia marupurupu yake ya kustaafu. Wanasema alikuwa amestaafu siasa baada ya kushindwa kwa Hakainde Hichilema katika uchaguzi wa mwaka 2021. Kiongozi huyo wa zamani amekuwa akishutumu serikali kwa kumuonea yeye pamoja na wanachama wa chama chake cha PF kumzuia asirejee kwenye siasa. Mkewe Esther Lungu ameshtakiwa kwa ufisadi unaohusisha kesi za wizi wa magari pamoja na hati miliki. Anakanusha madai hayo. Serikali imekana kumlenga Bwana Lungu na kumtaka impe urithi wake muda wa kutimiza ahadi zake za kampeni. Siku ya Jumatano, Bwana Lungu alisema kwamba amekuwa akikabiliwa na vitendo kadhaa vya ukiukaji wa katiba kutoka katika serikali baada ya kuondoka madarakani. Alidai polisi walikuwa chini ya maagizo ya kunivizia usiku, kuniteka nyara, kunidhalilisha na kuniweka kizuizini kwa nguvu kama mhalifu. Anasema kwamba ninavyofahamu sijafanya uhalifu wowote ambao ungeniidhinisha serikali kupitia polisi kuanzia kupanga njama dhidi yangu kwa njia ya Bwana Lungu, aliongeza. Haijabainika ikiwa bado kuna polisi nyumbani kwake siku ya jana na polisi hawakujibu ombi la BBC kuhusu suala hilo. Lakini ofisi ya rais imejitetea huko nyuma kuwa inaheshimu haki za kibinadamu na haingilii shughuli za kipolisi. Akihudhuria ibada ya kanisa siku ya Jumapili iliyopita, Bwana Lungu alionya kuhusu mabadiliko ya utawala kabla ya uchaguzi ujao, akisema mtoto anaweza kuzaliwa kabla ya miezi 9. Waziri wa Habari Congress Mwetelwa alisema serikali inachunguza kwa makini matamshi ya Bwana Lungu. Haya yanajiri siku chache tu baada ya polisi kuonya kuwa Bwana Lungu anakabiliwa na hatari ya kukamatwa, kufunguliwa mashtaka kwa kujihusisha na shughuli zinazovuruga utulivu na usalama wa umma. Na pale nchini Kenya tunaambiwa balozi wa Uingereza nchini Kenya amekutana na familia ya mwanamke wa Kenya anayedaiwa kuuawa na mwanajeshi wa Uingereza zaidi ya miaka 10 iliyopita. Neli Wagani amekutana siku ya jana asubuhi mjini Nairobi na jamaa wa Agnes Wanjiru ambaye mwili wake ulipatikana mwaka 2012 karibu na kambi ya Uingereza kaskazini mwa Kenya. Taarifa fupi kutoka kwa ubalozi wa Uingereza ulisema kwamba mkutano huo ulitoa fursa ya kusikiliza familia na kutoa rambirambi. Ni mara ya kwanza kwa mtu yeyote kutoka katika serikali ya Uingereza kukutana na familia ya Bi Wanjiru ambaye jamaa zake kwa miaka kadhaa wamekuwa wakishindikiza kuwe na mkutano rasmi. Mkutano huo unafuatia pendekezo la mapema mwaka huu la waziri wa zamani wa jeshi la Uingereza James Heappey kukutana binafsi na familia hiyo. Mpwa wa Bwana Wanjiru Esther Njoki mwenye umri wa miaka 29 aliambia BBC kuwa Ilikaribisha mkutano huo. Tuna furaha kwa mkutano, imechukua miaka 12. Tumeona serikali ya Uingereza ina nia njema na tunatumai kuwa kesi hiyo itafuatiliwa haraka ili haki itendeke. Wakili wa familia ya Mbiu Kamalu alisema kwamba anashukuru kamishna mkuu wa kutoa rambirambi na masikitiko. Kweli alikuwa na kikao na mazungumzo ya wazi na familia na walifurahishwa na ukarimu wake na uwazi uliosikiliza. Walizungumza naye kwa uhuru na alijisikia raha, alisema. Miaka 7 baada ya mauaji ya Bi Wanjiru, uchunguzi wa Kenya anakwambia ulihitimisha kwamba aliuawa na askari moja au wawili wa Uingereza. Akiwa katika ziara rasmi nchini Kenya mwezi Februari mwaka huu, waziri wa zamani wa jeshi la Uingereza alisisitiza kuwa mkutano huo hautahusu kukubali hatia kwa niaba ya serikali ya Uingereza, huku uchunguzi wa kisheria ukiendelea. Idara ya uchunguzi wa makosa ya jinai nchini Kenya ilifungua uchunguzi lakini haijashtaki mshtukio yoyote wa Kenya na Kenya haijaomba kurejeshwa kwa washtukio hao. Anasema kamishna mkuu amesisitiza kuendelea kujitolea kwa Uingereza kushirikiana na uchunguzi wa Kenya kuhusu kifo cha Agnes Wanjiru.